Abigail Chams amenominatiwa BET. Lakini niliambia Phina, mnajua tukisema tu kweli talent, ule msichana naweza sema wanapelekana level Tanzania ni Nandy. Nandy na Phina wanaweza pelekana kwa talent. Abigail Chams talent hana. Tukiongea tu kweli ni kusukuma. Akona talent lakini si hivyo, si mnoma kuimba sana. Akona talent anaweza imba lakini si mnoma. Ana talent ati sasa tunasema hii msichana anaweza imba mnoma. Abigail Chams hana. But Phina is a natural born singer. Hata Zuchu hawezi fikia Phina kuimba. Zuchu anakuanga na sauti moja ile asipopata mtu anampatia melody, sauti yake inakuwa monotonous. Lakini Phina nikakukataza. Phina amekuja akakuja Nairobi. Yaani Phina ni kama alikuwa na mission ya kuharibu brand yake. Phina akakuja Nairobi anaimba na Prince Indah. Nani anaimbanga na Prince Indah? Mi hata nashangaa na wasanii wengine wanaimba na Prince Indah. Prince Indah ako overrated. Huyo Prince Indah si mnoma ati kuimba ati tukieka wasanii wanoma kuimba ati wako na sauti. Prince Indah hana ile sauti hiyo, nawaambia mjue. Prince Indah hana ati vocals. Ati sasa vocals umezima kila kitu ati Prince Indah akupige vocals, hakuna. Prince Indah anaimbianga Wajaluo, walevi. Na, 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 yani naambia because anaimbanga ngoma za si ni vernacular. Haimbangi ngoma za kawaida. Prince Indah hana talent. Hiyo nawaambia Prince Indah, ukitafuta talent kwa Prince Indah umegonga nje. Zimeni kila kitu. Chezeni Prince Indah keys aimbe. Hakuna, anaimbanga tu ngoma za ulevi, unajua za Wajaka na ni sawa. Unajua hakuna ubaya hapo. But sasa mimi Phina nikakukataza Phina dadangu toka Tanzania, hadi nikaomba wa Tanzania tumieni Phina nauli. Phina amefanya kolabo ngapi hapa Kenya? Kama 10, hakuna hata moja imehit. Unajua Phina aliomba Mana Baldman kolabo, lakini Chikuku akakataa. Chikuku unajua ako na ma feelings, ndio maana nasema because Phina angework na Mana Baldman hiyo ngoma ingekuwa kali. Phina angefanya kolabo na Mana Baldman, hii nawaambia ingekuwa kali because Phina ako na vocals, ako na melody. Sasa angalieni nani amenominatiwa? Eh? Nani amenominatiwa? Abigail. Brand na audio. Hii ngoma amefanya na Harmonize imempatia mileage kubwa sana because Harmonize tunajua akivuta vuta tubangi because Harmonize yeye anachapa, lakini at least Harmonize alikuwa level fulani. Phina amekuja amefanya collab na Otile Brown. Hey, ngoma ingine mixing Otile ako off. Kiproduction Otile ako off. Phina akaimba tu naye. Phina, yani mimi sijui hata yani Phina ni kama ulikuwa kwa mission kuharibu brand yako. Otile aliisha. Otile ni mtu unajua msanii yeyote sasa anataka kuwa na Otile Brown, anafaa kugoja Otile Brown kwanza atoe ngoma imrudishe ile position because last time I checked Otile Brown alitoa album na iliflop because ya ufala yake. Na get last time I checked Otile Brown si alitoa album ilienda wapi? Sasa Phina, we uko juu, unakujaje kuwork na mtu kama Otile? Haya, sema haya, tunawaka na Otile. Producer ako chini. Producer yule aliproduce hiyo ngoma, vocals za Otile ziko off. Eh? Vocals za Otile yani zinajivuta, yani Viki sijui alikuwa jaba, Phina akawaka naye. Phina alianza distraction na Otile. Haya. Kutoka hapo Phina akaenda kwa Willy Paul. Willy Paul naye same producer. Tuongee ukweli. Phina, angalia sasa, Abigail hana talent. Tukiweka Phina na tuweke Abigail, Abigail hana talent lakini amejiplace. Hatuwezi sema ati ai bro, mtu yote. Phina nimesema tukienda Tanzania kwa wasichana wanaimba Tanzania, tunaweka Phina, tunaweka Nandy na Angela. Zuchu anafuata, lakini kitu inasaidia Zuchu, Zuchu ako na talent kidogo, management inacheza because muambia hata ukuwe na talent na management yako ni ya ushebedu, hakuna pale utafika.
Hata ukuwe na talent na management yako ni ya ushebedu, utaisha. Sasa Phina, ona mambo gani hii? Wewe uko huku Kenya unazunguka. Unazunguka huku Kenya na wasanii vinyangarika. Wasanii wenyewe Kenya sawa. Unajua kuna wakati Otile alikuwa anafanya kazi mzuri akiwa na Noriega. Ingekuwa ni hiyo wakati. Sawa. Ingekuwa ni hiyo wakati Phina na wakina Otile, vile Otile alikuwa na akili before Otile Vicky achape. Vicky alikuwa fresh fresh before Vicky, ingekuwa addiction ya jaba vizuri. Inge make sense. Una get? Hiyo time inge make sense. Ingekuwa ni ile wakati Willy Paul alikuwa na akili before Teddy B achape, because producer ana matter kwa project, inge make sense. Prince Indah naye ilikuanga who works with Prince Indah? Mimi naona wasanii wanakimbilia. Mimi yani nashangaa, yani kuna wasanii tu mashebedu. Kuna wasanii mashebedu sana sana yani. Nani anataka collab na Prince Indah? Kusema tu kweli, nani? Prince Indah anaimbanga nini? Unajua, nishaitafuta kitu Prince Indah anaimba, natafuta hivi. Bro, Prince Indah hakuna. Hata hivi ati mtu anacheza tu gitaa ati Prince Indah aimbe. Prince Indah anaimbianga walevi. Nandy naye kwa nini hajanominate? Nandy si unajua hata ame nini? Ameachana na contract yake na Yammy. Yet Yammy is a talented artist. Mapenzi imemchanganya. Najua kama wewe ni msanii na uko na vision, sasa ile unaingilia marriage ama mapenzi, kuwa na strategy, kuwa na team ile iko na akili, because hiyo ndo kitu inaharibu brand ya Nandy. Because hata mimi nikikaa hivi sielewi mbona Nandy ameterminate contract yake na Yammy, because number one, Yammy ako na talent. Unajua Nandy angekuwa tu ana focus, Yammy angepiga Zuchu kiboko, lakini sasa unaona ameingia mambo ya mapenzi huko. Siwezi sema same na Billnass. Billnass hakuwahi kuwa na talent. Billnass hata ukitafuta ngoma zake, Billnass ni wale tu wasanii. Ushasikia Billnass ni model. Unaget? Billnass tunaweza msema ni model. Actually mtu alikuwa na talent katikati ya watu wawili ni Nandy. Na Nandy sasa ameingia hiyo mambo ya mapenzi, career yake tu siku hizi imekuwa content za mapenzi, ngoma za ufedule. Unajua anatoa ngoma asukumi, yani mapenzi pia sasa ile unaingia kwa relationship, fikiria vitu mingi, because Nandy tunajua talent, kama ni talent, tukisema watu wako na talent, wasanii wako na talent Z, Nandy ako frontline. Unaona? Zuchu naye Diamond haezi msukuma sana. Unajua Diamond haezi achilia, haezi patia Zuchu ile platform, anaona Zuchu anaweza mtoka. Una get? Diamond hiyo hawezi kabisa. So for Zuchu hiyo tunaweka kando. Nani mwingine angepatia Tanzania? Si ni hao tu, Zuchu, Nandy, ni hao tu. Phina ndo huyo. Hapa Kenya mnafikiri Kenya tuko na msanii mgani kusema ukweli? Tukisema tu ukweli tuko na msanii mgani hapa tukisema female artist? Ule anaweza bishana nominate huko. Mtu ule angefaa ashinde BET 1965 ni Nikita. Nikita bado, lakini ukimwangalia confused woman, confused woman ana piga collab bado na Ndovu Mkuu. Yaani unashangaa hii ni brand gani? Nikita bado Nikita unajua sasa ikifika ule msanii wetu angefaa ashinde BET na ashinde hata Grammy. Wachani na BET. Ule msanii wetu tungesema sasa huyu ni msanii wetu wa Kenya, ule anaenda kushinda Grammy kesho ni Nikita. Nikita amekuja tu hapa amekuwa local artist. Nikita amekuwa ordinary local artist. Shanga Nikita, unaimba na Ndovu Mkuu ya nini? Ndovu Mkuu ni one hit wonder, si mnajua hivyo? Aya, Scar brand. Unajua pia watu unajua Harmonize as much as anachapa ni brand. Muziki yake kweli sahi inachapa, lakini Harmonize ni brand. Si mna get hiyo? Harmonize ni brand. Jovial ako jaba. Mapenzi Jovial ako jaba kwa mavitu, anazunguka tu huku kwa Jovial ako na tabia ingine, mtu yote anafungua studio mpya anamtafuta yeye. Nataka huku msanii hapo. Jovial anakuja anapatiwa za macho, ananunuliwa jaba ate hii. Yaani talent imepotea. Ni sad.
Lakini ni poa, siwezi sema ni sad, ni poa vile Abigail amenominatiwa. Unajua inaonyesha tu vile wa TZ wanafanya kazi. Unajua, na wana push. Na inaonyesha kitu moja ile mimi husema, si wasanii wa Kenya peke yake wamelala. Hadi wasanii wa TZ wamelala. Najua wamelala, wamekuwa comfortable. Si Kenya peke yake. Wasanii wa TZ wamelala, wameng'orota mbaya sana. Mnafikiri Saru anaweza kuwa kwa hizo nominations? Brother yake ndo manager wake. Na atakula jaba saa ngapi? Atavuta tire saa ngapi? Yaani mimi nashangaa msanii hauna dreams. Unataka tu kuimba tu every day uimbiange. Na niliambia Saru, Saru sasa ona, Arbantone imeisha. Nilikwambia toka hiyo click. Kuna msanii mwingine hapo anaitwa Frodo. Si mnamjua yule anavaanga jinsi ya Brida. Huyo hata hawezi karibia. Zile vitu yeye huimba ni za upuzi. Unaget, nikimwambia change producer. Fikiri zile vitu Metro ana produce yanga nani? Kanaitwaje aka kasani Frodo? Si mnajua Frodo ni nani? Ako chini sana hata siwezi sema jina yake. Anaitwaje aka kasani? Kalikuwa anajaribu kuletea kamdomo. Anaitwaje? Namjua kama Frodo. Anapenda jaba mbaya na bangi. Anaitwaje? Msanii anaitwaje? Anakisha babele babele nene nene nene. Ngoma zake hata zitokangi Kenya. Lakini shida yake ni producer. Ukimwambia, unajua nini? Unajua nini sasa? Hizi ni vitu. Yaani unajua BET kukuja Tanzania ni mzuri because inaonesha yani hii kitu si wanaonaga mangoma zenyu na wanaonaga ngoma zenyu vile ni za ufala. Mna get? Si wanaona ngoma zenyu but wanaona ngoma zenyu ni za ufala. Vitu kama Arbantone. Hii Arbantone niliwaambia unaweza tumia sample kwa ngoma ya mtu. Unaweza chukua rhythm kwa ile ngoma vile inaenda. Den, den, den. Unaweza chukua tu hiyo. Den, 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 den. Den. Lakini hapa ndio unaona chukuanga beat mzima. Mtu anaimbia beat ya mtu tu hivyo hivyo, hakuna kitu amechange. Hiyo ukipeleka vitu mali kama huko ati kwa awards, ai wanaona hii ni freestyle. Na in fact hiyo ni kitu inaweza leta mambo mingi, hata ndo maana wasanii wakubwa waezi rukia remix because mambo za copyright lazima uonge na msanii. Nafikiri ile ngoma ya Shake It, Shenseea amerukia remix because ya nini? Hiyo ngoma ule msanii aliimba original track ni yake, producer ni wake, ni rahisi kurukia hata juu hata imetrend. Set It imegonga Set It, hakuna pale ijasikika, lakini msanii hawezi rukia remix because hizo italeta mambo za copyright, lazima hata yeye anaweza suiwa. Originality. Wakati anaitwa nani? Wakati Rayvanny alishinda BET, Rayvanny alishinda BET because ya originality. Unajua original waliangalia huyu kijana anaimba track zao za kwao bongo safi. Unaget? Mnadanganya hapa tu wasanii. Aya, Arbantone sasa iko wapi? Nangoja mkuja na kitu ingine. Ambieni tu wasanii wafanye kazi nzuri kama upcoming. Fanya production mzuri, tafuta producer anajua, andika ngoma poa. Mi nawaambia hata wale wasanii wa Gengetone, wasanii wa Gengetone walikuwa na talent kushinda wasanii wa Arbantone. Unajua hivyo, wasanii wa Gengetone walikuwa na talent sana sana kushinda wasanii wa Arbantone. Because wasanii wa Gengetone walikuwa original. Walikuwa original. Hao wako ati wanarukia vitu. Vitu wanaandika ni original, wanatafuta idea, beat ni zao, hauwezi compare. Mfikiria hawa wasichana wanaimba hizi ma Arbantone wanaweza pata hizi ma nomination. Originality. No, mimi nafurahi. Phina nilikuona nikakwambia ukikuja Kenya kama Mana Baldman amekunyima kolabo, panda ndege rudi. Sijui ni management gani hiyo. Phina kidogo, si niwaambie Phina kidogo aimbe na Katombi na Steve Simple Boy. Phina ako na vision, anajua pali anaenda, lakini hana watu watamsaidia kuimplement hiyo vision. Alikuwa Phina, ngoma ngapi tunaweza hesabu za Phina kubwa? Niambie ngoma kubwa kubwa ile imeshika vizuri ya Abigail, ile amefanya peke yake. Phina ako na mbili.
Nipo nyonyo, nipo tinti. Na hawezi. Haya, kuja kwa nini? Kuja kwa Sisi ni Wale. Ngoma yani unakaa hivi, imeandikwa, imeimbwa, strong song. Ngoma ya kipede, yani ngoma alafu unajua ngoma za Phina zina kama hiyo Sisi ni Wale inapiga kila mahali. Inapiga age zote, yani ni ngoma commercial kubwa. Na get ngoma za Phina ni ngoma commercial kubwa. Mi nakwambia kuna watu wajui ngoma ya Abigail. Hata hiyo mitu mitu hakuna watu wajui. Kuna watu unawaambia hii ngoma unaijua, hawajui. Lakini mwambie sisi ni wale na wanajua. Wanaweza kosa kujua nipo nyonyo, lakini wanajua hiyo ngoma ya Sisi ni Wale. Phina naye kuja huku tu Kenya anazunguka. Sasa angalia, Abigail ndio huyo anakupita. We bado unazunguka hapa Kenya, rudi kwenyu ufanye mziki iko na akili.